Kipindi ambacho kilikuwa kinasubiriwa zaidi ni kipindi hiki ambacho tayari dirisha la usajili kwa klabu za ligi kuu ya NBC Championship, First League na ligi kuu ya wanawake tayari limefunguliwa msimu wa mwaka 2023-2024. Kila klabu inaangalia ni namna gani ambavyo inaweza ikaboresha kikosi. Unajua, unaweza kukaa na wachezaji wazuri na wale wachezaji inabidi usalie nao na wasiondoke. Sasa tayari ndani ya klabu ya Simba imewaongeza wachezaji muhimu. Yaani nasema kwamba mkataba kwa kutokana na kile ambacho wameweza kukitoa kwa msimu uliopita. Sasa hapa nina majina ya wachezaji ambao wameweza kuongeza mkataba ndani ya klabu ya Simba kulingana na kile ambacho wameweza kukitoa kwenye msimu uliopita. Sasa wachezaji ambao wanataja kwamba tayari wengine wameongeza mkataba, japo wengine wanaendelea kusubiri, lakini muda wowote wataendelea kufanya jambo la namna hiyo. Mchezaji ambaye anatajwa kwamba tayari ameongeza mkataba mwingine ni Mohamed Hussein Zimbwe Jeiara, beki huyu wa kushoto ambaye tunafahamu kazi yake, tunafahamu umahiri wake, tunafahamu utulivu wake. Mmoja ya mchezaji ambaye amekuwa yupo kwenye ubora wa hali ya juu. Taarifa ni kwamba naye pia ameweza kuongeza mkataba mwingine wa mwaka mmoja. Lakini pia Shomari Kapombe, taarifa ni kwamba Shomari Kapombe naye pia muda wowote atataja kuongezwa mkataba, japo taarifa za ndani ni kwamba ameongeza naye pia mkataba wa miaka miwili. Wakati huo pia mchezaji Kibu Daniels, Kibu D, Kibu Denga, mchezaji ambaye alikuwa ni muhimili mkubwa kwa upande wa kocha Robertinho msimu uliopita, anatajwa pia kuongezewa mkataba wa miaka miwili kuendelea kukipiga ndani ya klabu ya Simba. Mchezaji mwingine ni Sadio Kanouté. Sadio Kanouté tunafahamu namna ambavyo ameweza kutoa msaada mkubwa ndani ya kikosi hicho, utulivu wake na umahiri wake wa hali ya juu na ule mchango ambao ameweza kutoa ndani ya klabu hiyo. Taarifa zimetolewa ni kwamba Sadio Kanouté ameongeza mkataba wa miaka miwili kuendelea kuitumikia klabu ya Simba kutokana na kile ambacho ameweza kukitoa ndani ya msimu uliopita. Licha ya kuna kipindi taarifa zilitolewa ni kwamba Sadio Kanouté alikuwa amegoma kuongeza mkataba, lakini baada ya maongezi mazuri na kuongezewa ule mshahara wake, kwa upande wake akasema sasa huu ni wakati wa kuendelea kusalia ndani ya klabu ya Simba, hivyo akaweza kuongeza mkataba. Lakini pia kiungo kutoka pale nchini Zambia Clatous Chota Chama, Triple C Mwamba wa Lusaka, taarifa ni kwamba ameongeza mkataba wa mwaka mmoja kuendelea kukipiga ndani ya klabu ya Simba. Tunafahamu umahiri wake, tunafahamu namna ambavyo amekuwa na msaada mkubwa, hivyo taarifa ni kwamba tayari naye pia ameongeza mkataba huo wa mwaka mmoja kuendelea kuitumikia klabu ya Simba. Kwa hiyo hao ni baadhi ya wachezaji ambao tayari ndani ya klabu ya Simba wameongeza mkataba kuelekea msimu wa mwaka 2023 2024. Hii yote ni kuendelea kuiweka Simba kuwa imara zaidi, ili wale wachezaji ambao wanaongezeka wawe kama vile wawe wanaongeza tu vitu baadhi, ila timu iendelee kusimama pale pale. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa ambayo nimeweza kuipata kwa siku ya hii leo kupitia kwa wale wachezaji ambao tayari wameongeza mikataba ndani ya klabu hiyo. Lakini pia Simba inaendelea kuongeza wachezaji wengine ambao watasajiliwa kuelekea msimu ujao, na mimi kama kawaida nitakupatia taarifa hapa, lakini pia kikubwa ni kukumbushe tu kwamba subscribe ili tuwe pamoja siku zote, uendelee kupata tetesi za usajili mbalimbali ambazo zinaendelea kwenye upande wa Ligi Kuu Tanzania Bara.